Moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Zuwena. Zuwena imebidi arudishe fadhila kwake Diamond Platnumz. Zuwena yeye tumemfahamu kwa sababu ya Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa ni video vixen wa nyimbo ya Diamond Platnumz. Ameamua kuchora picha ya Diamond Platnumz kwenye mkono wake bana. Zuwena amechora picha ya kwake Diamond Platnumz kama shukrani kwa sababu amemleta mjini. Zuwena amefahamika kwa sababu ya Diamond Platnumz. Nyimbo hiyo ambayo inaenda kwa jina la Zuwena inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, na Zuwena amepata madili ya hapa na pale, lakini mapenzi ya kweli unaambiwa hayajifichi. Zuwena ameamua kumchora Diamond Platnumz kwenye mkono wake. Zuwena kama Zuwena, moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hiyo ambayo inamuonyesha Zuwena akiwa ameshamchora Diamond Platnumz kwenye mkono wake. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hii ambayo inamuonyesha Zuwena akiwa na picha ya Diamond Platnumz. Lakini tukasema isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo Zuwena ameamua kufanya hisani kwa Diamond Platnumz.
Zile mali husia usotuhusia tuligawa salama. Zuwena, Zuwena kaka amebadilika sana, yani shamlake bizua leo sio yule wa jana. Natamani ungemwona Zuwena, japo unge zile mali husia usotuhusia tuligawa salama. Zuwena zote tukampatia, tuswe ndugu lawama, ila Zuwena kaka amebadilika sana, yani shamlake bizua leo sio yule wa jana. Natamani ungemwona Zuwena, japo unge
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo inamwonyesha Zuwena akiwa amemchora Diamond Platnumz kama shabiki yake mkubwa, kama mtu ambaye amemleta mjini. Bila Diamond Platnumz tusingemfahamu Zuwena, nadhani mnafikiria hilo. Tumemfahamu Zuwena kwa sababu ya Diamond Platnumz kumtafuta na kumweka kuwa video vixen wa nyimbo yake, na ametrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nafikiria kama kuna ni baadhi tu ya watu wachache ambao hawamfahamu Zuwena kama Zuwena. Ni moja ya mwanamke mpambanaji, ni moja ya wanawake wapambanaji ambao wanaendelea kujitafuta. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuwena kufanya kitendo hicho cha kumchora Faza Brand, yani Diamond Platnumz. Maoni yamekuwa ni mengi na sisi tumeona hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali. Na wewe nakusihi andika komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba ewa Faza Brand, akaweka emoji za kucheka, mchoraji akamnyoshea mikono. Da, mchoraji kwa kweli. Kuna moto wako peponi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mchoraji akamatwe afungwe, mdomo umefika hadi kwenye kwapa la Zuwena. Do. Tusikitike kidogo. Oh, eti mchoraji jamani. Mchoraji huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kamchora mpoki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyechora ni fundi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuwena da, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, sijui Diamond alimtoa wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema tu kashindwa kujibrandi kupita na upepo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi ndo ningekuwa Juma ningemchora Diamond kwenye kope. Juma nikutafutie namba ya huyo mchoraji, namba ya huyo mchora tattoo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuwena anataka kuwa na Diamond daily. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sifa sasa ile litamponza nani aliyemchora hiyo tattoo Zuwena, ameloa ameloa maskini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kula chuma hicho, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Mchora tattoo ana kitu, atafika mbali sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio hiyo milioni 17 au.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ZUWENA kabadilika, anachora hadi tattoo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa DIAMOND ni mambo madogo sana, amelipwa fedha, ameona hakuna namna anaweza kumlipa Simba ila kwa ajili ya namna. Hongera ZUWENA, maana bila Simba tusingekujua huko Tandale mwenzetu DIAMOND. Lakini huyu akaja akasema kwamba sema angemtafuta Testa Tattoo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna watu hupenda kujipendekeza jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi sawa, ataolewa na Mondi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mchora tattoo sasa jamani, mdomo mdomo mdomo. Watu wanalalamika kuhusu mchora tattoo, sijui kafanya nini. Hebu nawe nakusii, angalia tattoo hiyo na uandika komenti yako hapo chini. Je, alichokifanya ZUWENA ni kizuri? It is okay? Andika komenti yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane baadaye.